Unajua ile ulivyorudi katika market ya Bongo haukurudi na ngoma yako direct. Tuliona umetokea katika video ya Harmonize ya wote and then matukio yakawa mengi pale, of which ni kitu kizuri cause attention ilikuwa kubwa, lakini pia hata uhusika ambao umeuvaa imeleta kitu na ndio maana watu pia wakaongea walichokiongea. Mlilink up vipi mpaka ile video ikafanyika? How comfortable were you mpaka ile video ikafanyika? Cause wengine wanasema mlikutana gym.
Au ni wengine?
Napokutana naye hata nilikuwa nimepumzika gym. No, alinitafuta via Instagram. Ya, muda nilikuwa hata sipo, nilikuwa bado niko Nigeria. Kwa hiyo tukawa tunatafuta schedule. Ya, kama ukiangalia ile nyimbo ilitoka ina muda kabla ya video. I think ina miezi kadhaa ilikuwa imesha The audio, yes.
The audio. Yeah.
Kwa hiyo ilichukua muda for us kupata ile the right time kulink up. Hata mara ya kwanza nilikuja kushoot na ikashindikana kushoot, nikasafiri tena nikarudi. So tumekuwa close kwa muda mrefu. Nadhani ndio maana pia video, the chemistry was easy.
Ndio maana nikauliza how comfortable were you?
Nilikuwa comfortable sana na yeye, sikuwa comfortable na nguo, but nilikuwa comfortable sana na yeye.
Hiyo chemistry ilitokana na nini? That vibe.
Hebu uliza hii swali kivingine, sijaelewa.
Ngoja, labda the way ambavyo umeuvaa ule uhusika sana, yani mnaonekana ni kama wapenzi, yani ambao wa muda mrefu pengine.
Okay. Okay.
Mmeshashibana, mmeshazoeana.
Mmeshibana, alafu yani ni kitu ambacho yeah, yani
Okay. Okay, mi nadhani tu kwanza ni kitu kizuri.
Yeah.
Maybe now watu wataelewa kwamba ni lessons zilikuwa nachukua Nigeria za acting labda zime pay off, na simu za acting zinabidi zianze kuita, which bado.
Nyumbani kwenu nimeambiwa nyumbani kwenu wewe yale mavazi ambayo yanaonekana pale, yani kwa hali yoyote waga wafurahishwi nayo na hawapendi, na ulikuwa una hofu before kushoot ile, ulikuwa unaleta kama mkazo kidogo.
Ni kweli. Ni kweli.
Tuambie kuhusiana na hiyo issue.
Walivyonipa nani before kushoot video, wakanipa outfits, nikamwambia the first thing niliwaambia ni kwamba sivagi nguo fupi. That was the first thing. Ama akasema utavaa. I said okay, labda tu scene moja. Kwa hiyo kwenye kichwa changu was like nguo fupi itakuwa shorts ama mini skirt or whatever. Sikujua ni bikini. So nilivyofika kulikuwa kuna bikini, nikaanza kujifunga na mitandio. Ikavuliwa. It was really ni challenge. Ilikuwa ni challenge kubwa sana. Sana because hata ile scene ya bafuni nilikuwa sina hata top. It was, lakini pia again nilipata blessings kutoka nyumbani kwa sababu niliwaeleza kazi ninaenda kufanya.
You told them before?
Niliwaambia before na nilimwambia mama kwa sababu mama yangu is always like, hii muziki unafanya hata sikuelewi. Nikamwambia mama kwa sababu sivai bikini.
Oh yeah.
Hamjawahi kudate, hamjawahi kudate wewe na Harmonize.
Sasa katika
Hamjawahi kudate yani you never dated.
Mimi na
Umesema pale bafuni, ile scene ya bafuni ilikuwa hauna hata top. Iliwezekanaje kuifanya ile scene kwa mtu ambaye sio mtu wako?
Yeah.
Hamko naye kwenye mahusiano.
Jamani, mbona mnaangaliaga mawakanda? Mbona yangu hamuichukulii kama
No, ndo tunataka kujua at least kwa sababu huku tunaangaliaga lakini hatuelewi kinachoendelea.
No, ukirelate na market ya Bongo. Ukirelate na market ya Bongo na the way watu wanavyochukulia vitu Bongo.
Na ndio maana I'm not in the business ya kujitetea.
Yeah.
Niko kwenye biashara ya kutoa entertainment alafu watu waamue watakavyofanya.
Oh yeah.
Ulilipwa kiasi gani maybe kufanya vile, kwa sababu sio kitu ambacho ulikuwa ni kitu ambacho unakifanyaga.
Ni yeah.
Again, so kwamba sitaki kusema ni shilingi ngapi au ni benefits gani nimepata, lakini to be quite honest, hata asingenilipa ningefanya hiyo video.
Why?
Because it's Harmonize.
Story ni kwamba you two mmekuwa kwenye relationship ya kuficha fulani hivi na nini. How true is that?
Yeah, Harmonize mnamuulizaga hizo maswali.
Mimi nitakuja hapo utaniambia
Unajua kwa nini? Ngoja nikwambie kwa nini.
Hold up, hold up, hold up.
You know why?
Naomba nikujibu, naomba nikujibu.
Yes sir.
Akiamua kuja hapa tufanye naye interview tutamuuliza.
Lakini si mnaweza mkamcall. Mimi nachojua any relationship, again na hii setup ya Bongo na Afrika, any relationship mpaka iwekewe nguvu ni mpaka mwanamume aseme.
Akiamua.
So mimi nadhani he's the best person to say.
We.
Lakini katika hii ngoma yako ya Siwezi, cool.
Mapisi tukisema tunaonekana kama vile
Unashoboka. Sawa, cool. Sekunde ya 37 katika hii ngoma yako mpya ya Siwezi unasema eti wewe umekuja na range. Unadhani nitaingia, alafu kwenye bracket ya maneno siwezi kuyasema, wewe unajua hapo ulisema kitu gani. And then again, asa na wewe nimekusindikiza imekuwa sababu, kwenye bracket tena kuna maneno. Ni kama una address issue ya Harmonize na Rayvanny at the same time. Ulimsindikiza ni Rayvanny, we all know Mlimani City. Eti wewe umekuja na range, we all know Hamo ana push range right now. Alafu eti da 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 da.
Na mbele aliendelea akasema kwamba mlifanya kwa sababu ya ex.
Huko mbele nakuja huko.
Kwanza hiyo nyimbo ni very personal kwangu. Kuna sehemu ambazo zina uhalisia na kuna sehemu ambazo it's just mazingira na surrounding.
Yeah.
As an artist ni vitu ambazo tunapitia. Huo ndio ukweli. Presenters wanataka, promoters wanataka, everybody anataka, DJ anataka.
Yeah.
So kuna vitu ambao watu kwanza sio tu Hamo ambaye ana range, please.
I know kwenye the situation that is going on.
Yes, kwa hiyo sio kusema yes au no, lakini I don't think kwenye Range na musu yeye, I don't think kusindikiza na musu Rayvanny, because hata ukiangalia they both posted the song.
Tukiconnect dot.
Kwa hiyo ingekuwa hata ni wao na walikuwa wanajua kuhusu the song.
Okay, hii line ilitokana na nini?
Ilitokana na uhalisia, it's happened before.
Nani ulienda kwenye range yake na nani ulimsindikiza?
Sasa hii swala ya Range hata ni miaka kama 7 iliyopita, na nikiwaambia mtashangaa.
Okay. Ngoja, ngoja, ngoja.
Okay, nataka kwanza tushangae ni nani?
Labda
Tell us the story.
Siwezi sema ni mtu fulani, lakini yeye sio msanii, yeye tuseme ni nani? Ni music executive tuseme.
mdau. Mdau.
Alitaka kwenye range.
Yeah?
Yeye alitaka kwenye range.
Ya, aliniambia atanunulia Range.
Okay. Na huyo akusindikiza naye ilikuwaje?
I like that, I like that, I like that.
Cheki relax mwanangu. Okay, basi barida, eh?
So yeah, walikuwa aware kuhusu hii nyimbo. Nimepata blessing kuhusu hii nyimbo.
Okay.
Vani alisikia nyimbo kabla haijatoka.
Okay.
Vani amepost video, Harmonize amepost, yeah, wamepost links.
I like that. I like that. So, I like that.
So I think
I like that.
Feza, mimi nataka
Sasa twende
it's all
Okay,
nirudi kwako.
mbele. Sorry, dakika moja.
mimi naomba tusiondoke pale kwenye kumsindikiza pale.
Dakika moja tubaki kwenye ngoma.
Kwenye kumsindikiza.
Tubaki kwenye ngoma dakika ya kwanza sekunde 25 hapa hapa hii katika ngoma yako mbele tena.
Leo utajuta.
Unasema punguza hasira. Tumeshamuumiza ex. Unataka da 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 au sio bwana, tuliza mpira. Yaani kuomba kolabo ndo unataka da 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 da. Unajua story ambazo pia zilikuwepo hapa, tumeshamuumiza ex again, watu wanapigia mstari, labda uliingia kufanya ile video kwa sababu Hamo alikuwa akidate na Kajala. Tumeshamuumiza ex, wengine wanahisi ni kama dongo ambalo unarusha kwa Kajala and stuff like that. Relationship yako na K ilikuwaje? Line kama hii ilikuja vipi?
Oh, never, never, never. Sina shida na me. I love women. I love ladies and kila mtu yuko hapa nje anajaribu kusurvive. Kuna post niliweka kwamba we are out here trying to make it. So sipendi negativity na sipendi beef. Sina beef na mtu yoyote. Hakuna mtu kwenye hii situation ambayo ameumia katika hizi lyrics. Ni watu wanazi interpret wanavyotaka.
Na ndio maana tunauliza ili tupate majibu.
Hiyo nimesha kujibu, sina shida na huyo dada.
Okay, before umeniambia kwamba hii ngoma ni ngoma ambayo imetokea mfanya video muda mrefu kidogo.
Okay.
Na nakumbuka wakati hii ngoma inatoka ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambayo imetoka kipindi ambacho wale wako kwenye mahusiano. Na ndio kipindi ambacho unasema kulikuwa kuna mvutano wa wewe kuweza kufanya ile video. And then by the time hawa watu wanaonekana kama wame break up, ndio inakuja video inatoka Feza amefanya, wakati umesema ulitafutwa muda mrefu ambao wao walikuwa kwenye mahusiano.
Sidhani kama walikuwa kwenye mahusiano, lakini mimi sio mtu sahihi kusema hivyo.
Really? Walikuwa washaachana?
I'm not
Mimi nataka
I don't, yani ngoja kwanza nimesema sidhani walikuwa kwenye mahusiano, lakini mimi sio mtu sahihi wa kuwekea stamp, you understand?
Feza, I love you.
Yeah, I like that.
Lakini sidhani.
Kama walikuwa kwenye mahusiano.
I like that.
Right.
Okay, mimi nataka uniambie kwenye hiyo nyimbo ambapo unasema kwamba nilikusindikiza.
I like that.
Sisi tulivyoona pale, sisi tuliona pale nyinyi mlienda.
Hii kusindikiza hiyo.
Mimi nilikuwa sijui kama ulimsindikiza.
Ndio. Ndio.